Hĩndĩ ciothe. Ngeithia ciana-inĩ Mwathani agocwo. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona gĩthĩnjia tũtanga mũkeyũmia. Asante sana, thank you. Mheshimiwa Jamleck Kamau and your family, ona ni ndoka kũnyitanĩra na family na andũ a itũũra gũka kũmũgiria maithori nĩ ũndũ wa kũhurũka kwa maitũ, tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ ta Gĩkũyũ, ũmwe witũ ena maithori tũgoka na ngacibũ kũmũgiria. Koguo arĩa othe mokĩte kũgiria family ĩno maithori nĩ ngatho na ndacokia ngatho. Your mother, from what we have read and the tributes, was a great woman, a woman who has left a great legacy. I did not have the privilege to meet her. Noguo my sister Martha uga ngima yumaga kĩ? Through Jamleck Kamau, we can see her work. And I want to thank her in absentia for giving birth and bringing up a good leader, the Honorable Jamleck Kamau. Na nitwacokia ngatho. Jamleck Kamau and I have come a long way from 2002 when I was working for President Uhuru Kenyatta as his personal assistant, na yeye alikuwa anatafuta kiti hapa Kigumo, tukasaidiana sana na tumekuwa marafiki tangu siku hiyo. So the family tumekuja kusema pole. Twauga Ngai witũ amwe hinya amũgirie maithori amwĩke wega nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ. Mimi nikimalizia, kwa sababu watu wamezungumza mambo mengi. Nimeona waziri amekuwa hapa ametoroka kwa sababu tungemwambia tungemtuma kwa Kasongo, si ndio? Amesema ati anaibika, ati watu wanapiga magari hapa, ati watu wanaharibu mali. Mwenye kutumana ni Kasongo, mwenye kutumia watu wetu pesa, mwenye kuharibu hii mlima kwa vita ni Ruto mwenyewe. So kama Lee Kinyanjui angekuwa hapa, ningemtuma kwa Kasongo amwambie awachane na sisi na awache kutumia watoto wetu vibaya. Yeye ndiye anapiganisha jamii yetu hapa, ndio atuchekelee. Nimeona hata dada yangu Sabina pia ameondoka. Unajua ile shida tuko naye ni watoto wetu kutumiwa na Ruto kuharibu hapa Mlima Kenya. Hao viongozi wetu wanachukua pesa kidogo kwake, wanaleta furugo na fujo pale Witima Church Othaya. Because ni mzuri tuseme, huyu Ruto alipanga tukuje tuuawe kanisani, na akatoroka Friday akaenda Dubai, na akamwambia Inspector General aende Japan, ndio hiyo mauaji ikifanyika akuwe nje ya nchi. Aliposikia kimeumana haikufanyika, ndio akarudi. Na what happened is that iko special squad inaitwa Nairobi Sierra, inaongozwa na regional commander anaitwa Colin Seda, na tumepea Inspector General majina ya hao officers ambaye walitumwa pale na William Ruto na Kipchumba Murkomen kuja kuua watu, na uchunguzi umetatizwa na Murkomen, hauendelei kwa sababu hao maofisa walitumwa na Ruto na Murkomen kuja kuua watu kanisani. Na hata sasa tumeanza kupata information, na hivi karibuni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto alipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na maaskari na mjumbe wa hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG iko pale Baragoi. Tunataka kushukuru maofficers hapo Baragoi kwa sababu wametujulisha kuna one officer who is an assassin, a sharp shooter ambaye alitumwa kutoka huko Baragoi, ndiye alikuwa amekuja kuua watu pale Othaya, ambaye anaitwa John Mwangi Wahome. So hii information yote tumepata kutoka hata marafiki zetu wa kigeni because of satellite images. And in the next few days after ile deadline ya 16th.
Tutarelease hizo video tuoneshe vile William Ruto na Murkomen na hao maskari na yule women rep wenu kutoka hapa Kigumo walipanga hiyo vita ya kuua watu. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, andũ a Kĩgumo mwĩ gũkũ,